Baada ya simulizi tamu ya kusisimua sehemu ya 5, najua unaingoja kwa hamu sana sehemu ya 6. Hivyo basi, ninaisogeza kwako taratibu kabisa na kwa unyenyekevu simulizi yetu tamu na ya kusisimua, nilivyofungwa katika gereza la wanawake hali ya kuwa mimi ni mwanaume. Hii hapa ni sehemu ya 6. Anita aliivamia midomo yangu mithili ya simba mwenye njaa kali akamatavyo na kuing'ang'ania shingo ya swala. Ukweli nilikuwa katika wakati mgumu, wakati ambao nilitamani isitokee kilichotokea, lakini nikawa najiuliza, je, nitaweza kunusulika tena kwa mara nyingine katika mtego wa mwanadada Anita? Nini nifanye? Nilijaribu kuikwepesha midomo yangu ili kunusulika na mtego huo wa mwanadada Anita, lakini haikusaidia kitu. Zikawa ni hadithi za paukwa pakawa kwamba palikuwa ndipo wakati sipo. Nilijaribu kumweleza mwanadada Anita asiendelee na zoezi lake. Nilimuomba asifanye kila ambacho alitaka kukifanya, lakini mwanadada Anita hakunisikiliza wala hakunielewa. Taratibu akiwa anaigeuza midomo yake juu ya midomo yangu, akaanza kunipa juisi ya asili tamu isiyo na sukari taratibu, tukiwa kitandani, akidhani mimi ni mwanamke mwenzake. Nahisi sababu ya makeup na urembo uliokuwa usoni mwangu ambao nilikuwa bado sijautoa ulizidi kumwaminisha mwanadada Anita kwamba mimi ni mwanamke. Nami mwenyewe nikajikuta nimenogewa, nikajikuta nimerogeka na uchawi wa mapenzi, kuona mate ni matamu kuliko soda. Mwanadada Anita akalivuta blanketi na kunifunika, kisha na yeye akajifunika ndani yake tukiwa pale kitandani. Anita mawazo yake yakiwa mimi ni mwanamke mwenzake, akitafuta tu pa kujipatia faraja na burudiko la kutuliza hisia zake. Ingawa hakutaka mchezo huo mchafu wa kufanya mapenzi na mwanamke mwenzake, lakini na yeye alimisi sana mapenzi kama binadamu wa kawaida, mwenye nyama, mifupa na damu inayotembea, tena mtu mzima mwenye homoni zinazofanya kazi. Akajikuta bila kukusudia akijaribu mapenzi hayo bila kupenda. Lakini asichokijua ni kwamba alikuwa ameangukia kwenye mikono salama ya mwanaume kamili, tena mwanaume lijari. Tukiwa ndani ya blanketi, nilimfungua nguo yake na kuanza kumnyonya maziwa yake kifuani taratibu, moja baada ya jingine.
Rashma, mbona kama nipo na mwanaume jamani? Nasikia raha eti. Una nini wewe lakini?
Aliongea tukinong'ona chini chini.
Labda ni hisia zako tu mpenzi.
Nilimwambia nikikanusha maelezo yake asijue kama mimi ni mwanaume. Nikaendelea kushusha ulimi wangu kutoka kifuani mwake, nikautembeza mpaka tumboni ambapo niliutuliza kwenye kitovu chake kilichoingia ndani kiasi. Nikauchezesha ulimi wangu ndani ya kitovu chake mithili ya nyoka anayetaka kumwaga sumu, mikono yangu ikimpapasa na kumtomasa maziwa yake malaini kifuani. Dada wa watu akazidi kuchanganyikiwa, akihema juu juu. Alitamani kupiga kelele lakini akajizuia. Jamani, jamani, sijui ni nani aliyeleta mapenzi. Sijui ni nani muhasisi wa janga hili zito lisilozuilika. Nikajikuta urashma wote unanitoka, nikajisahau na kuzidisha ufundi. Mbaya zaidi, niliposhusha ulimi wangu mpaka chini katikati ya mapaja yake, na nikaanza kuutumia ulimi wangu uliotumika kama kitambaa laini kulisafisha tunda la uzima kabla ya kulikata kwa kisu cha uhai na kulila nitakavyo. Anita akachanganyikiwa na kuanza kufurukuta. Tukiwa ndani ya blanketi tumejifunika gubigubi, hatukuonekana vichwa wala miguu.
Nilimisi mwenzio Rashma. Ui, lakini hii ni too much. Hata mume wangu hajawahi kunifanyia hivi jamani.
Alilalamika, nami nikamkamata na kuchezesha ulimi wangu kwa kasi kwa mwanadada huyo mrembo, binti wa Kichaga, mweupe mwenye shepu la kueleweka. Nikatamani kujua kwa nini ameingia gerezani kwa urembo alionao, na nyuma akiwa amejaliwa mlima wenye mawe ya udongo laini yenye njia ya kuelekea msituni. Muda wote ungedhani yatadondoka na kuacha msitu, lakini ndiyo kwanza yalinitamanisha kuendelea kufanya utalii wa ndani. Nikaendelea kulisafisha tunda kwa ulimi wangu. Mara ghafla nikawaza vita kisawasawa. Ile bastora yangu inayotoa risasi nyingi zisizo na idadi ilijikoki kwa fujo. Wasiwasi wangu ikawa nitakapoichomeka itakuwaje, wakati yeye anajua mimi ni mwanamke kama yeye. Lakini nikazidiwa maarifa na adui. Bastola yangu ikaanza kumwaga cheche. Sikuwa na namna, maana hamu ya tendo la vita baridi ilinipanda mpaka kichwani. Nikalikamata gobole langu na kulichomeka ghafla bila kumpa taarifa adui. Tena likazama kwenye andaki la maficho, likaingia kama nusu msumari unaogongelewa kwenye mbao. Mwanadada Anita alibaki ametoa macho tu akishtuka baada ya kuhisi mgeni aliyeingia ndani kwake, tena hadi chumbani bila hodi wala taarifa. Shh! Nilimnyamazisha alipotaka azungumze, nikauziba mdomo wake kwa mkono wangu wa kulia ili asiongee chochote. Taratibu nikaanza kumshindilia msumari wa udongo katikati ya ubao wa nyama laini, ubao usiohitaji nguvu ya nyundo kuzamisha msumari. Yaani kilichotakiwa ni ufundi tu, sio vifaa vingi zaidi ya msumari wenyewe.
Hapo taratibu.
Alilalamika huku akifinyafinya shuka akiwa ametoa macho asiamini anachokisikia. Kama walivyosema wahenga, kweli mapenzi hayana siri, mfano wa kikohozi ama chafya, wakati wowote inaweza kukutoka. Kwa maana hata kitanda tulichokiamini kilitusaliti kwa mlio wa kulalamika.
Nani huyo? Taratibu bwana. Wengine hatuna waume humu jela. Wanaume zetu tulishatengana nao tangu tulipofungwa. Msituamshie yaliyolala jamani.
Mwanamama mmoja aliyekuwa amelala kitanda cha ghorofa yetu alilalamika baada ya kusikia miguno ya kimahaba ikiendelea kutoka katika kitanda cha chini tulicholala mimi na Anita. Kiukweli nilikuwa nina uchu, karibia mwezi mzima ukiwa umepita sijalala na mwanamke, yani sijafanya mapenzi. Nikasema sasa ni wakati wa kutumia fursa, maana inaweza isijirudie tena.
Mi mwenyewe nashangaa, sio kwa miguno hiyo. Yaani kama yupo na mwanaume vile, kumbe sketi tupu tumo humu ndani. Yaani watu wengine kwa kuigiza hawajambo kweli kweli.
Sinsia aliyekuwa kwenye kitanda kingine amelala na Queen aliongea kutunanga tu baada ya kugundua kuwa miguno hiyo ilitokea kitandani kwetu. Binafsi sikuwajali. Anita ndiyo kabisa aliwadharau. Basi pambano lisilo na muamuzi wa mchezo kati yangu mimi na Anita likaendelea bwana. Vita ikawa vita kwa sababu hakuna aliyetaka kushindwa, ingawa ilikuwa vita baridi, lakini joto likatawala ghafla.
Kwa kipindi chote cha mchezo, Anita alionekana kujiuliza maswali kuhusu mimi, lakini alionyesha ushirikiano wa hali ya juu. Ni yeye pekee aliyejua siri iliyofichika katikati ya uongo usiojulikana. Wengine wote hawakujua kama mwanaume nimelala nao humo humo ndani. Tena mwanaume lijali mwenye ukamilifu kimwili na akili. Ndani ya blanketi tulilojifunika gubigubi, vita iliendelea. Mchezo ukawa mchezo, kila mmoja akiucheza kwa staili yake na lengo likiwa ni kutafuta ushindi. Baada ya dakika 15 katikati ya vita baridi, Anita alianza kung'ata midomo yake kwa meno yake mwenyewe. Akaanza kutetemeka mithili ya mgonjwa wa degedege. Nikagundua alijiandaa kumaliza mchezo, na mimi nikaongeza spidi ili asiniache, kwa sababu kama angetangulia hata bao moja nisingeweza kumfikia tena kwenye msimamo wa ligi kuu. Ikanibidi niupige mwingi tena kwa spidi ya kumkimbiza. Dakika ya 18 kuelekea ya 19, Anita alijinyoosha akajikaza mwili wake, akanikumbatia kwa nguvu kubwa, akatoa mguno ulionyooka kwa sekunde kama 30 hivi, kisha akalegea ghafla kama mtu aliyezimia ilipotimia dakika ya 20. Oh yeah. Wow. Nilishusha pumzi ndefu katikati ya dakika ya 20 za vita kali ambayo haikujulikana mshindi, kwa sababu Anita aliamini nimeupiga mwingi, lakini mimi pia nilihisi Anita amenizidi ufundi. Dakika 2 baada ya ligi mzunguko wa kwanza kukamilika, Anita aliyafumbua macho yake taratibu, utadhani mtu aliyeingiliwa na mdudu au kitu cha kuwasha machoni kwake. Aliniangalia usoni kwa macho malegevu yasiyo na nguvu, utadhani alilewa pombe. Nikawaza na kuhisi lazima kuna jambo angependa kuzungumza na mimi. Nikaiandaa akili yangu tayari kabisa kujibu chochote ambacho angeniuliza. Na ndivyo ilivyokuwa.
Wewe ni nani?
Anita aliniuliza kwa sauti ya chini huku akihema. Naitwa Paul.
Paul? Kwa hiyo wewe ni mwanaume?
Ndiyo, mimi ni mwanaume.
Ui!
Tulia, tulia. Nilijaribu kumtuliza asije akapayuka, lakini haikusaidia.
Mwanaume huku!
Alilopoka akiita kwa sauti. Wote ndani ya chumba hicho wakaamka vitandani mwao na taa ndogo ikawashwa. Nini kitaendelea? Usikose kuifuatilia simulizi tamu, Mwanaume Niliyefungwa Katika Gereza la Wanawake. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 chini ya uandaaji wa Pixel MK na kusimuliwa kwako nami Kijogi 01.